Elekea kule Amerika, anatuambia ati tukipatia watu ya Northern Kenya vitambulisho, tumepatia Alshabaab vitambulisho. Sisi tunataka kuambia yeye kutoka hapa Bubisa, kama kuna Alshabaab Kenya hii ni wewe, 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 wewe. Wewe ndiye Alshabaab, wewe. Wewe ndio umeharibu Kenya na ukabila na chuki na maneno ya uongo. Hiyo mtu ni muongo hata kushinda shetani. Akifungua mdomo hata shetani anaaibika kwa sababu ya ile uongo anasema. Na tunamwambia wewe hutatoboa kugawa Kenya. Hapa Bubisa maendeleo pia itafika. Hiyo tabia ya kuambia wana Bubisa ati hawana shares. Nyinyi mnataka serikali ikuwe kampuni ati inagawanyika, ati wewe kama hukupiga kura huwezi kupata kitu. Ndio maana tulifukuza yeye tukamwambia wewe enda kaa huko kwenu. Sasa amekaa nyumbani, kichwa imeruka, anazunguka dunia akiongea maneno ya ujinga. Atazunguka lakini atatupata bado tuko hapa na hakuna mahali tunaenda. Wanabubisa watapewa kitambulisho apende asipende. Nyinyi pia ni Wakenya. Yule ambaye ako na maswali aulize Wakenya wote. Hakuna kitu yenye wana Bubisa na North Horr watafanyiwa nao kazi kama timu moja ya Kenya Kwanza. Ninakubaliana na maneno ile imesema kwamba tuweze kushikana tuwe kitu kimoja. Tofauti ya kisiasa isikosanishe watu. Tofauti ya siasa ni kusema tu mimi naona hivi, mwingine anasema mimi naona hivi, lakini isilete chuki ama namna gani? Watu waungane wawe kitu kimoja. Si mngependa Marsabit iwe kitu kimoja? Ndio kukuwe na baraka, kukuwe na amani, kukuwe na maendeleo, kukuwe na utulivu, ama namna gani, wananchi wa Saku? Saku yoya! Saku yoya! Tuendelee namna hiyo. Ya tano, niwahakikishie kwamba hata yule mwenda wazimu ambaye kule Amerika anaongea hiyo maneno, anasema ati watu ya Northern Kenya ni Alshabaab. Tunamwambia kama kuna Alshabaab Kenya hii ni huyo wa mitego mwenda wazimu ambaye yako Amerika. Wewe ndiye Alshabaab ambaye tunajua Kenya hii. Wewe ndiye unaleta chuki kati ya Wakenya. Wewe ndiye unaleta ukabila. Wewe ndiye unaleta fujo. Kwa hivyo kama kuna mtu wa Alshabaab, wewe ndiye Alshabaab katika Kenya hii, na wanaishi kwa amani. Hiyo wazimu yake apeleke mbali kabisa na watu ya Marsabit. Nyinyi kupata kitambulisho hakuna favor ambayo mmepewa, hiyo ni haki yenu. Kama vile Mkenya ambaye amezaliwa Kisumu, amezaliwa Nakuru, amezaliwa Kakamega, anapewa kitambulisho bila kusumbuliwa, hata mwananchi wa hapa Marsabit atapewa kitambulisho kwa njia hiyo. Na kwa sababu mimi nazungumza kama majority leader kwa serikali hii, kama kuna maneno hiyo ambaye nimemsikia seneta wenu akisema kuna watu wanaitisha watu pesa ati ndio wasongeshe hiyo maneno ya kitambulisho, hiyo watu wachukuliwe hatua mara moja. Hapana kubali kupatia mtu yeyote pesa. Hapana kubali mtu kuendelea kukutesa, na rais alisema wananchi wapewe kitambulisho bila kusumbuliwa. Tunakubaliana? So mimi sitaki kusema zaidi ya ile mazuri yote inapatikana katika taifa la Kenya mpaka ipatikane hapa kwenu Marsabit pia. Na ndio maana nafurahia kushikana na viongozi wenu hawa, akina Raso, akina Guyo Jaldesa, huyu profesa kutoka Moyale, hawa viongozi wenu wote ambao wanasema tutembee pamoja na wanatualika hapa, tutazidi kukuja kila siku. Na wakati tuko nao pale Nairobi, kama kuna chochote wameitisha ya wananchi wa Marsabit, mimi nawahakikishia nitashikana mikono pamoja na wao mpaka mambo yenu ifike. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi, hii serikali ni yenu, nyinyi mliunda, Kenya ni yenu, hapa ni nyumbani kwenu. Hakuna mahali mtu yoyote atanyima nyinyi haki yenu kama sisi tuko katika uongozi.
Marsabit oye! Wamama oye! Wapi nduru na vikelekele ya mjumbe wenu hapa Saku? Nyinyi mnapenda huyu muungwana anaitwa Raso, Simba ya Saku. Mnapenda Mama Naomi. Mnasema kaunti ya Marsabit iwe moja na maendeleo. Wapi mkono ya maendeleo hapa?
Niangalie kwa mkono. Wale watu wanahubiri ukabila, watu ya Marsabit, nataka kujua na nyinyi mnawaambia namna gani wao? Watu ya Marsabit mnawaambia nini wao? Washindwe wasishindwe? Yule mtu anaita Wakenya wengine Alshabaab, aende asiende? Inawezekanaje unaita watu ya northern part of the country that wao ni Alshabaab, eti kwa sababu rais ametoa amri na onyo kwamba watu wapewe vitambulisho? Abaki huko ama akuje Kenya? Aende asiende?
Iko sambamba. Wakubwa iko sambamba.
How are you? How are you, my good friend? Yoya.
Thank you for coming.
Yes.
Thank you.
Watu wote wa pwani. How are you, sir? Salama sana. Yes. Yes, boss. How are you? Habari ya leo? How are you?
Asante sana.
Baada ya kumshukuru na baada ya salamu, tunavyojua wageni ni baraka, tunaomba bismillahi wassalatu
Kutoka Kisii, lazima tuwe na uchumi bottom up. Lazima tu
Mtoto wetu tupigie makofi. Nikiendelea kuendelea na hiyo, tuko hapa tunashukuru serikali kwa sababu tunajua wengi, na sitasema zaidi ya hapo. Hata huyo tunashukuru kwa project ya serikali yote na ile.
Ammatti tana namoota sisi watu wa North Horr, sisi huge economic opportunity which has not been harnessed in this country, in this very good. Ama Arga kamna gammat guddaa qabda. Pia kuna wageni wengi ambao wanafanya katika serikali, wengine ambao wametoka sehemu zingine. Tuko seneta wetu ako hapa.